Wazazi, kuna kitu nataka mjifunze. Hii mambo ya kumfundisha mwanao amtegemee shangazi yake aliyokuwa Marekani au anko yake aliyokuwa Marekani, acheni. Hii mambo ya kusema shangazi yako alikuwa Marekani ya kusaidia, acheni. Nimekuja kuwa mtu mzima, nimeelewa. Watu wana ratiba zao. Wewe umezaliwa na shida zako, yeye amezaliwa na shida zake. Ameamua kutoboa huko aliko, sio must yeye kusaidia, yeye sio mzazi wako. Mtu ambaye unaweza kucomplain hajakusaidia ni mzazi wako. Na umri ambao unatakiwa uishe kucomplain ukifika miaka 18, hutaki kumcomplainia mtu yoyote kuhusu kufeli katika maisha yako. Hii mambo ya mtu fulani hajanisaidia, dadangu hajanisaidia, mamangu hajanisaidia, uncle wangu hajakusaidia, sijui nini. Mtu mzima unakuta mtu ana miaka 25, 26 unaanza kulalamika wazazi wako hawajakusaidia. My dear, kuanzia miaka 16 mwana mzazi wako anatakiwa kufundisha jinsi ya kujitegemea. Hii mambo ya kuanza kusema mtu fulani hajakusaidia, mtu fulani hajakusaidia, na uko mtu mzima, utakufa maskini. Jifunze kujitegemea, akili yako nayo itajifunza kujitegemea. Kujifunza kutegemea, akili yako nayo itajifunza kutegemea. Ndio maana unaona ukiseti akili yako kwenye kufocus, kufight, utapata. Mungu anambariki yule anayetafuta na sio anayetegemea mtu. Hata kwenye Biblia imesema mtegemea mwanadamu amelaaniwa. Ila wewe uko unamforce mwanao, shangazi yako alikuwa pale Marekani hata atakusaidia. Na mtoto wako naye anakuwa anaanza kuforce, shangazi anisaidie, shangazi anisaidie. Ba mkubwa anisaidie, ba mkubwa anisaidie. Hapana guys, jifunze kujitegemea. Kwenye haya maisha umezaliwa wewe, pambana wewe kama wewe.